Unajua T-Pain na Drake bana hapa katikati kuanzia jana.
Kuna kitu unacheka na wewe, angalia.
Yeah.
Kuna kitu kinanichekesha hapa.
Ah, hatari. Noma, eh. Ndio nakwambia hivi, kinaweza kuwaka muda wowote wasipoangalia.
Ah, okay, sawa.
Kuanzia jana na leo pia mtandao kama umechafuka fulani hivi, blogs na watu mbalimbali kama wanajaribu kufanya comparison ya T-Pain na Drake kwa sababu ya comment ambayo Drake jana usiku alicomment kwenye moja ya post ambayo iliposti clip ya T-Pain akiongea kuhusu Drake.
T-Pain.
Umeelewa sijui? Kwa watu ambao hawajafuatilia ni kwamba yeah man, ni kwamba T-Pain aliulizwa kwamba unaachia album au project mpya, akasema no man, mimi nimeshafanya mengi kwenye game, nimeintroduce new sound ya watu kutumia ma auto tune na vitu kama hivyo, nimeintroduce melodic rap, watu wana rap huku wanaweka melody kwenye ngoma zao, so nimefanya vitu vingi vikubwa kwenye game kiasi kwamba niliamua kuacha kufanya competition ya muziki kipindi ambacho game linanihitaji kuliko ningeamua kukomaa alafu najikuta game alinihitaji na kuwa na stress.
It's 12 o'clock in the morning. Yeah. Of course. Hapo unakomaa tu.
Umenielewa sijui?
Oya, so wakati wako
Sasa anakwambia ni kitu ambacho anamshangaa pia mwanae Drake, kwa sababu Drake mwaka 2023 yeye mwenyewe kwa mdomo wake kwenye interview moja na Lil Yachty aliwahi kusema kwamba anatamani kufanya graceful exit kwenye industry ya music, kwamba aachane na muziki wakati ambao yuko vizuri, anafanya poa.
yuko vizuri. Dancer ama comedian mzuri ni yule ambaye anajua wakati gani wa kutoka stejini.
Wazungu wanakwambia the good performer is the one who knows when it's the right time to leave the stage.
Of course.
Yeah man.
Kwa sababu mwanangu unajikuta unataka kuondoka, watu hawacheki.
Alafu kumbe watu washa, umeelewa, wanakuhitaji, lakini pia unajikuta unataka unaendelea kubaki jukwaani, kumbe watu hawakuhitaji, wanakupigia makofi sio kwa sababu unafanya vizuri.
Watu wanataka utoke. Oya, unachelewesha time.
Thank you. So T-Pain akasema anachokishangaa sasa hivi kwa Drake ni kwamba aliwahi kuahidi ataacha kufanya mziki mwaka 2023, lakini baada ya kuahidi akasema oh, I have one more, akatoa. Baada ya one more ile akasema na one more tena, akatoa. Kitu ambacho T-Pain anaona mbona kama mwana hayuko true kwa yeye mwenyewe, yani kitu ambacho anaamua kwa ajili yake akifanyii kazi.
More, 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 more and more.
Kwa hiyo anachomshauri, acha muziki muda huu ambao watu wanakukubali na upo kwenye wakati mzuri, kuliko ukiendelea kuamini kwamba una nafasi kwenye game ukawa unatoa ngoma kila siku, utatumia muda wako wa mwaka mzima kuandaa album, alafu atakuja mwana mmoja tu blogger ndani ya dakika moja na akasema tena Ijumaa moja tu akacomment kwamba album yako mbaya, na ikaharibu reputation na ile time na investment ya muda wako wote ambao uliuwekeza.
Of course.
Na kama hauko strong unaweza ukawa frustrated, ukaanza kuwaza mambo negative wakati ulikuwa na wakati mzuri kabisa kwenye muziki na ungeamua kuachana nao ukaendelea kula pesa ambazo zile ngoma zako za zamani zinatengeneza na ukawa na heshima nzuri.
Depression. Umetengeneza hapo. Yeah.
Sijui umeelewa. Kwa Drake amemcomment back kwenye ile clip. Drake amesemaje? Kwanza alicheka. Alafu akasema hivi, huyu jamaa amekuwa akinichukia sana na unaisikia kabisa hiyo chuki kila wakati akitaja jina langu. Umenielewa sijui? Yaani kwa Drake anajua kabisa huyu mwana mbona way back tu ni hater, umenielewa?
Hatuelewana.
Na ukimsikia tu anavyotaka jina langu unajua kabisa huyu mwana anikubali. So ni kitu ambacho mashabiki wengi na blogs nyingi sana especially TMZ zina promote as if ni wakati exactly, lakini T-Pain anasema yeye ameongea tu kwa sababu ni mdogo wake Drake, umeelewa, na anasema for the love of the game.
New beef.
Kwa hiyo kama TMZ na wengine wanahisi ni namna ambayo wanaweza wakatengeneza beef, yeye hayuko kabisa kwenye hayo mambo. Kitu ambacho nataka niwakumbushe cha muhimu ni kwamba ukiachana na kwamba Drake anasema T-Pain anamchukia, Drake unajua amewahi kutamka mwenyewe kwa kinywa chake kwamba T-Pain ni miongoni mwa wasanii ambao wamemuinspire sana kwenye mziki, especially upande wa kutumia autotune, lakini pia kuweka melodies kwenye rap yake.
Autotune.
Kumbuka vizuri mwaka 2011 Drake na T-Pain wamewahi kukutana kwenye ngoma moja I Am On One ya DJ Khaled ambayo aliwashirikisha.
Oh, yeah.
I'm on one, umeelewa sio? So hadi sasa hivi bado mambo hayajakaa vizuri, haiko confirmed kwamba hao jamaa kweli wamemaindiana.
Sema T-Pain. Unapata ile dundo la the late Michael Jackson lilifanyiwa reflex fulani likapigwa na no, lilipigwa na wasanii wengi duniani ile.
Okay. T-Pain. Okay.
We are the world.
Yeah.
We are the children.
Yeah.
Mule kuna kina Lil Wayne, kuna sema alipokuja ule
Huo ni remix ambao ulifanyika baadaye tena. Yeah.
tena nakumbuka alifanya nani yule jamaa anaitwa nani?
Rorin Rich wafanya watu kibao sana.
Ile ilikuwa ni project under nani yule jamaa anaitwa Jimmy Fox.
Jimmy Fox sasa ndio aliyeirudia tena hiyo.
Wewe unanielewa?
Yeah man.
Unanielewa bwana?
Yeah.
So kuna masauti yamepigwa mule ndani.
Noma sana. So kitaalam jamani ni kwamba Drake na T-Pain wasipoangalia kinaweza kuwaka tena wakajikuta wameingia kwenye beef jipya.
Oya, lete T-Pain.
Na sio kwa sababu wanataka, ni kwa sababu ya maneno ya mashabiki na blogs ambazo zina jaribu kutengeneza hiyo scenario ionekane kama vitu havikai sawa. Lakini T-Pain kama T-Pain anakuambia anafanya tu hiyo for love, sio, umenielewa? So let's wait and see man, kama je inawezekana hawa jamaa wakawa in a good times kama ambavyo inaonekana wanafanya masiara, au kama ambavyo anasema T-Pain, kwa sababu TMZ wameamua kuifanya ionekane ni feud. Let's wait. Kama ikiwa ni feud, basi Drake atakuwa kwenye beef jingine tena baada ya kutoka kwenye beef jingine na Kendrick Lamar.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.